Hii video inaanzia hapa ambapo anaonekana huyu mtu wa huduma ama mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kufanya ukombozi akimfinya mtu katika kifua ili kuboost moyo aweze kuendelea kupumua, lakini cha ajabu zaidi mwili mzima ukamong'onyoka. Ilikuwaje kwaje hadi kufikia hii hatua? Huyu bwana ambaye ndiye aliyekuwa ameganda hapa, inasemekana ya kwamba alikuwepo kwenye hiyo mashine anafanya majaribio. Wakati anafanya majaribio akaonekana kama ameganda, ndipo mke wake akaenda kuwaita watu wa huduma ya kwanza ili waje kumsaidia. Kama unavyoona hapo, walikuwa wanatembea wakafika hapo wakakuta kweli jamaa akasimama, lakini wao walifikiri ni mzima na anaweza kuongea. Walimuongelesha sana ikashindikana. Wakaangalia namna gani wataizuia hii mashine. Alimuuliza mke wa huyu jamaa ambaye ameganda, vipi, ilikuwaje kwaje? Huyu mwanamke akasema, nilikuta ameganda tu na nilitoa hii plug ambayo ni ya mashine, ama niseme alitoa hiyo mashine kwenye umeme. Baada ya kutoa kwenye umeme, ndipo akaja kugundua mume wake hazungumzi wala hamuvu. Ndipo akaamua watumie njia nyingine kubomoa hiyo mashine. Wakakamilisha kweli kuibomoa hiyo mashine. Jamaa akaangalia hapa tunafanyaje? Ikabidi watafute blanket wakaiweka chini, ama niseme kwenye floor. Baada ya kuchukua wakamchukua na huyu mwanaume ama huyu jamaa, ndio wakawa wanamfanyia huduma ya kwanza bwana. Wakaleta mashine, kitendo cha kufinya hivi moyo ukapasuka na mwili wote. Unahisi nini kinakwenda kutokea? Make sure umenifollow. See you next time. My name is Kalesa Star.